Moja kati ya taarifa ambayo inaelezwa kwamba ni ya kushangaza ni kufuatia askari polisi ambaye anafahamika kwa jina la Meshack Laizer ambaye alipandishwa cheo na IGP Simon Sirro mnamo Desemba 22 mwaka 2019 jijini Arusha kwa kukataa rushwa shilingi milioni 10. Inaelezwa kwamba amevuliwa vyeo vyake vyote rasmi. Meshack alipanda cheo kutoka cha sergeant hadi staff sergeant kutokana na jitihada zake za kupambana na rushwa baada ya kukataa burungutu la shilingi milioni 10. Taarifa hiyo ambayo pia imekuwa ikichukua nafasi katika vyombo mbalimbali vya habari hususan katika mitandao ya kijamii, inaelezwa kwamba askari huyo ambaye kwa sasa ni askari wa kawaida mwenye cheo cha koplo akiwa mkuu wa kituo kidogo cha polisi Kijenge, imethibitishwa kuwa amevuliwa vyeo vyote hivyo baada ya kupokea barua Desemba 12, 2021 ikimtaarifu kwamba amevuliwa vyeo vyote tangu Novemba 26 mwaka huu. Katika utendaji wake wa kazi jijini Arusha amewahi kukataa rushwa shilingi 250,000. Pia amewahi kukataa rushwa ya shilingi 150,000 na rushwa kubwa ilikuwa ni ya shilingi milioni 10 kutoka kwa watu ambao walikuwa wakitaka kumwonga ili aweze kuwafanyia manuva na kuachana na masuala mengine ambayo alikuwa anakiuka sheria na taratibu za nchi. Mimi ni Proti Profit Manga nikiripotia Wasafi Media kutoka hapa jijini Arusha, ambapo nimezungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa kwa ajili ya ufafanuzi, na huyu sio mwingine ni ACP Justin Masejo, yeye akiwa anatoa ufafanuzi kuhusiana na kuvuliwa vyeo kwa askari huyu. Kamanda, kuna taarifa moja ambayo pia tumeona sio vema tukae kimya bila kutafuta wewe, kuhusiana na askari anaitwa Meshack Laizer kwamba mmemshusha cheo ambaye alipandishwa Desemba 2019. Hizi taarifa zikoje? Na huyu askari alipandishwa cheo baada ya kukataa rushwa milioni 10. Inaelezwa kwamba mmemvua vyeo vyote vile ambavyo alipandishwa.
Labda niseme binafsi hiyo taarifa sijaiona, ndio napata kutoka kwako, labda na mimi nifuatilie ili nijue labda nani source yake imetokea wapi.
Naam.
Labda niseme kitu kimoja, taarifa zetu za hivi vyombo vya ulinzi na usalama hususan inapokuja kwenye askari, mimi nafikiri utaratibu wake uko tofauti. Si rahisi sana taarifa za ndani za kijeshi kwa nchi yoyote zikaanza kuja mitaani bila utaratibu wake. Labda niseme hiyo taarifa na mimi nifuatilie nijue imetoka kwenye chombo kipi na wameitoa wapi hawa ambao labda kama unavyosema wanaitoa kwenye vyombo, na mimi nijaribu kufuatilia. Sababu taratibu za kijeshi huwa kuna taratibu zake tofauti kidogo na idara zingine ambazo sio vyombo vya ulinzi na usalama.
Kwa maana hiyo hivi karibuni hamna askari ambaye mmemvua cheo?
Kwa kweli ninachosema siwezi nikakupa taarifa za ndani za vyombo vya ulinzi na usalama kama nilivyosema, labda nifuatilie hizi zimetokea wapi, maanake tuna taratibu zetu za kijeshi.